Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ee Mola wangu, tumesimama hapa kwa ajili ya mahafali ya watoto wetu wa form 4. Tunaomba Mwenyezi Mungu uwajalie wamalize kwa usalama mahafali yao, na sisi wazazi tuungane na walimu kwa usalama, na walimu waungane na sisi kwa usalama, pamoja na jopo zima la waalikwa hapo meza kuu. Naomba Mwenyezi Mungu muwaombee watoto wetu dua ili waweze kufaulu vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie kwa wale watu ambao tunaoshikamana, basi aendelee tushikamane. Naomba Mwenyezi Mungu utujalie tuwashinde wale watu ambao wanaotufatafata kwa watoto wetu. Pia Mwenyezi Mungu wewe ndio muweza wa kila kitu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mno kwa ajili ya neema na huruma yako. Sante kwa ajili ya upendo wako. Sante kwa ajili ya neema uliyoiachilia kwa ajili yetu siku hii ya leo. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya watoto wetu, umewapigania tangu walipoanza form 1 mpaka leo tunapokupa ibada ya shukrani. Tunaomba neema yako iendelee kuwa pamoja nao. Asante kwa ajili ya walimu wazuri ambao wameendelea kuwafundisha kwa moyo. Kama wazazi tumekusanyika mahali hapa tukikushukuru sana kwa ajili ya yote ambavyo Mungu unaendelea kututetea. Katika sherehe ya leo tunaomba neema yako na huruma yako na damu yako ya thamani ikafunike sherehe hii na kwenda kinyume na kila roho na kila mamlaka na kila ufalme wa giza. Roho za kichawi hazitapata nafasi. Tawala mahali hapa, damu yako ya thamani katufunike. Tuanze na wewe, tuendelee na wewe kwa utukufu wako Bwana. Tumejaa moyo wa shukrani kama wazazi na walimu, umetupigania mengi Bwana, au kuruhusu mauti wala kuruhusu kifo. Ndio maana tuko na watoto wetu tukifurahi mahali hapa. Ninaomba neema yako Bwana ikawafunika hata wageni waalikwa. Katika jina Yesu tunakushukuru kwa kuwa umesikia. Sema amina.
Ubarikiwe sana Kuhani Bezaleli Elia kwa sala nzuri kabisa. Basi naomba kwa namna hii sasa, ukumbi huu umebarikiwa na Mwenyezi Mungu amebariki kila kitu kitakachokuwa kinafanyika mahala hapa. Basi kwa heshima na taadhima sasa naomba DJ, tunapomwandaa mkuu wa shule kwa ajili ya utambulisho, uwakalishe wageni waalikwa, kila mwenyekiti aweze kukaa, aweze kurelax ili tuende na ratiba. Twende kazi DJ kwa ajili ya kuwakalisha watu hawa. Yes. Yes. Asante sana DJ Fire kwa ratiba hiyo. Basi kwa muda huu naomba ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, moja kwa moja naenda kumsimamisha mkuu wa shule kwa ajili ya utambulisho wa meza kuu pamoja na wadau wote waliojumuika nasi katika shughuli hii na sherehe hii muhimu ya siku ya leo. Mkuu wa shule ya sekondari Zingiziwa, Mheshimiwa Fred Mwaifani, uwanjani wako, naomba tutambulishie meza Tuitambue kiitifaki. Karibu sana Fred Mwaifani kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana.
Asante sana MC. MC umependeza sana. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nimepewa kazi ya kuwatambulisha wageni wetu wazuri ambao ni sehemu ya mahafali yetu, na kabla sijaanza kuwatambulisha, naomba niseme form 4 wanangu, mmependeza sana. Wanangu mnang'aa, kumbe ndivyo mlivyo mkijiandaa. Yaani hapo ukisema niwatambue nitawatambua wachache sana. Mmependeza sana, hongereni sana. Wageni wangu wazuri, naomba nianze utambulisho. Naona pale mwanzoni mgeni tuliye naye kiti cha mbele kabisa ni mwenyekiti wa chama kizuri kabisa, chama ambacho kinatimiza ilani yake, Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na chama ambacho kinaleta maendeleo kwa Watanzania. Kutokana na umuhimu wake tumeona afike hapa basi muweze kumfahamu. Mwenyekiti, nakupa sekunde chache uweze kujitambulisha. Wewe ni nani? Karibu sana.
Zingiziwa oye! Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Abdullahi Salim Mpata, mwenyekiti wa CCM kata ya Zingiziwa. Shukrani.
Asante sana mwenyekiti, matunda ya chama tunayapata hata sisi familia ya Zingiziwa Sekondari. Anayefuata ni mtu muhimu pia sana katika hili kusanyiko. Huyu ni mkuu wa shule, shule ambayo mimi nimelelewa na kukulia hapo na kujifunza uongozi. Kama mnamuona Mwaifani leo anafanya kazi Zingiziwa na mambo mnayaona, basi wanasema usione kinaelea kimefanyaje. Kuna mahali nililelewa, kuna mahali nilifundwa, na hiyo shule inaitwa Juhudi Sekondari. Ni mama yangu naye amekuja, tunaye hapa. Nimefurahi sana kumuona. Hujaniacha mwanao. Ni mdogo kwa umri, lakini kwa namna ambavyo amenilea namuita mama. Mama, asante sana kwa kuja. Naomba jumuiya ya Zingiziwa wakufahamu unaitwa nani kwa sauti yako. Jamani, mama kapendeza hajapendeza? Karibu sana mkuu wa shule, karibu sana.
Asante sana mkuu wa shule. Hongera sana Zingiziwa. Zingiziwa juu. Itikieni Zingiziwa juu. Asante, naitwa Mwalimu Happiness Palangio, ndio mkuu wa shule Juhudi. Karibuni sana.
Asante sana. Anayefuata na mluka, nafasi yake itafuata baadaye. Sasa naomba nimkaribishe afisa elimu jiji la Dar es Salaam, naye hajatuacha, yuko pamoja na sisi. Naomba sasa aweze kutusalimia. Karibu sana.
Asante sana ndugu mkuu wa shule Comrade Mwaifani. Ndugu mgeni rasmi, diwani wa kata ya Zingiziwa, mwenyekiti wa bodi ya shule, viongozi wa dini mlioko hapa, viongozi wa chama, chama tawala, chama dume, Chama cha Mapinduzi, nimetambua uwepo wenu. Ndugu mkuu wa shule, asante kwa kunialika. Ndugu wazazi, bila ninyi sisi tusingekuwa hapa leo. Naomba nitambue uwepo wenu. Walimu wa Zingiziwa popote mlipo, kongole kwenu, kazi nzuri, nimetambua uwepo wenu. Nitambue pia uwepo wa wakuu wa shule jirani na shule rafiki. Ndugu wanazingiziwa, mimi ninayezungumza kwa majina naitwa Juma Boniface Orenda. Kwa muktadha wa leo ni mwakilishi wa afisa elimu jiji la Dar es Salaam. Karibuni sana. Lakini pia ni mkuu wa shule ya sekondari Pugu, Pugu Boys. Lakini pia ni mwenyekiti wa wakuu wa shule wilaya ya kiutawala Taosa Ukonga. Kwa hiyo Zingiziwa ni nyumbani kwangu, niko nyumbani. Asante sana Comrade Mwaifani kwa kunialika. Kwa kuwa nimepewa nafasi, Na sina uhakika kama mgeni rasmi ataniruhusu tena baadaye. Naomba mgeni rasmi unipe dakika 2 niseme machache. Nasubiri kibali chako kombe. Nimeomba dakika 2. Asante. Asante sana. Ndugu wazazi, wanafunzi wahitimu na wanafunzi wazingiziwa kwa wale wanaoendelea, meza kuu, niombe wote kwa pamoja sasa tutumie dakika moja kusimama tukiwa wima na kwa utulivu kama kumbukizi ya mwalimu wetu aliyetutoka, Mwalimu Didas Makarios, ili baada ya hapo ndipo tuweze kuendelea. Naomba wote tusimame. Asante, naomba tuketi. Ndugu mkuu wa shule na ndugu mgeni rasmi pamoja na jumuiya ya Zingiziwa, mimi kwa nafasi nilionayo leo naomba mniruhusu niseme yafuatayo. Mheshimiwa Diwani, kata yako ni miongoni mwa kata zinazofanya vizuri, na afisa elimu amenielekeza niseme yafuatayo. Wewe na timu yako yote anakupongeza katika utekelezaji wa miradi. Ameniambia kwa mwaka huu mlitengewa takriban shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 15 shule ya sekondari Zingiziwa, na hivi sasa ninapozungumza madarasa yamekamilika kwa kiwango cha hali ya juu, thamani ya fedha imeonekana. Kongole kwako Mheshimiwa Diwani, kongole mkuu wa shule na timu yako, lakini mwenyekiti wa bodi ya shule, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kazi yenu ni nzuri, tunaisikia, hongereni sana. Lakini jambo la pili aliloniambia nipongeze, kwa sababu naweza nisipate nafasi, ni namna shule ya sekondari Zingiziwa inavyopiga hatua kubwa kwa kasi na kasi ya ajabu zaidi katika nyanja ya kitaaluma. Siku chache zilizopita ulikuwa ukitaja shule ya sekondari Zingiziwa, watu walikuwa wakuelewi, lakini sasa imekuwa ni shule kimbilio kitaaluma, inafanya vizuri sana. Ni hivi punde matokeo ya mwaka yalitoka, hii shule imeongoza kwenye kata ya Zingiziwa. Tuwapigie makofi tafadhali. Ndugu mgeni rasmi, shule yako sasa kwa nidhamu inafanya vizuri. Mwanzo kulikuwa na kesi za hapa na pale, lakini sasa hatuzisikii. Imani yangu ni kwamba kamati ya ulinzi na usalama ndani ya kata yako ambayo wewe ni mwenyekiti, ukisaidiana na mwenyekiti hapa Comrade Kirungi, mnafanya kazi nzuri. Jambo la pili, ndugu mkuu wa shule, ofisi ya afisa elimu inakupongeza kwenye kuboresha mazingira. Shule ni safi, inang'aa, imependeza, wewe mwenyewe umependeza, watoto wako wanapendeza. Tumpigie makofi mkuu wa shule. Hongereni sana. Jambo la tatu ni kuhusu kipengele cha utawala. Ndugu mgeni rasmi, Comrade diwani wetu, kwenye shule ya sekondari Zingiziwa ni shule ya kupigiwa mfano kwenye utawala bora. Inayo bodi hai, inashirikisha, zipo kamati za wazazi. Jambo hili limeleta utulivu na utulivu huo umechagiza kuinua kiwango cha ufaulu, na matokeo haya tunayoyaona leo ni jitihada zinazofanywa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Diwani, ukiongoza wakuu wa shule vizuri kwa kuwapa dira. Ingelikuwa ni mimi ndio naingiza kura kwenye sanduku la maoni mwaka huu, tusingepiga kura kwenye uchaguzi ujao. Kazi yako inaonekana. Hongera sana. Najua wale wasiopiga makofi ni wapinzani wake. Hana mpinzani, kazi ni nzuri inaonekana. Comrade Maige oye! Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Ndugu mkuu wa shule, umekuwa ni miongoni mwa wakuu wa shule vijana wanaofanya vizuri, na hivi punde tumekuombea usajiliwe kwenye kundi la wakuu wa shule jiji la Dar es Salaam wale mahiri. Na kwa muktadha huu nitumie fursa hii nikiwa kama mwenyekiti kukuambia sasa usajili wako umekamilika rasmi. Hongera sana. Hongera sana. Mwenyekiti wa bodi ya shule, toka ulipochukua awamu ya uongozi wa shule hii kama kiongozi wa ngazi ya juu katika ngazi ya shule, tumeona mabadiliko makubwa. Hii nadhani inatokana na hofu yako ya Mungu, na hii inatoa ishara kwamba tunahitaji viongozi wenye hofu ya Mungu ili kufikia hili. Nimelibeba, lakini niwahakikishie wazazi, Upungufu wa walimu wa sayansi kwa shule ya sekondari Zingiziwa tumeanza kufanyia kazi kama ofisi ya afisa elimu jiji. Ni hivi punde tu mwezi uliopita tumemhamishia hapa mwalimu wa sayansi, Mwalimu Florence Lemunge, popote alipo asimame. Ni mwalimu wa biolojia na jiografia. Yuko wapi? Naambiwa yuko kwenye majukumu mengine, lakini pia Madam Betha tumemhamishia hapa katika jitihada za kuhakikisha kwamba uhaba wa walimu unapungua. Lakini ni kuahidi tena tunakwenda kupitia Ikama na kuhakikisha Zingiziwa inaletewa walimu wa sayansi. Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, Comrade Maige, diwani wetu, kipenzi cha wanazingiziwa, nitumie fursa hii sasa kukukabidhi halaiki hii uweze kusema na wananchi wako. Karibu sana Mheshimiwa Diwani.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha leo kuwepo hapa, lakini kwa kuwawezesha wanafunzi kuweza kuhitimu. Binafsi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kipekee nishukuru uongozi wa shule. Binafsi mimi nawashukuruni sana. Na shughuli ni watu na watu wameitika. Hii inaonyesha ni jinsi gani uongozi wa shule ulivyo na ukaribu na wazazi. Hongera sana mwalimu. Sasa ndugu zangu, nimesimama hapa tuweze kuongea mawili matatu. La kwanza kabisa ni kuwapa shukrani za Mheshimiwa mbunge ndugu yetu Jerry Silaa, anawapendeni sana, anawasalimia. Haikuwa rahisi, kama ingekuwa hana majukumu leo tungeweza kuwepo naye hapa Zingiziwa kwa kutambua umuhimu wenu, na yeye ni sehemu ya majukumu yake, kwa maana kata ya Zingiziwa ni kata iliyopo ndani ya jimbo la Ukonga. Ndugu zangu, ili mambo yaweze kwenda ndani ya halmashauri, tunahitajika tufanye vitu vikubwa vinne. Katika vitu vikubwa hivyo vinne, ukivigusa ndio umegusa halmashauri. Na mimi kama mjumbe wa kamati ya mjumbe wa halmashauri ya jiji, hivyo vitu tumekuwa tukipambana navyo kwa kushirikiana na wenye viti wa serikali ya mtaa, lakini kwa kushirikiana na mbunge wetu, lakini kwa kushirikiana na mkurugenzi na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Vitu hivyo ni elimu msingi na elimu sekondari. Katika hotuba iliyosomwa na afisa wetu elimu, lakini katika elimu msingi vile vile tumeweka zaidi ya shilingi milioni 500. Kulikuwa kuna wanafunzi wanatoka mtaa wa Zogowali walikuwa wanakuja kusoma Ngobedi, kwa maana shule ya Kibadeni. Leo hii tumesimama hapa pale Kibadeni tayari tumeshajenga madarasa mapya na tunaanza uandikishaji wa watoto kwa huo ule umbali ambao wananchi wetu walikuwa wakipata tabu, au ule ongezeko kubwa la idadi katika shule ya Kibadeni linaenda kuisha. Zingiziwa oye! Zingiziwa oye! Ndugu zangu, tumeendelea na ukarabati mbalimbali na ubadilishaji wa mitaala pale Gogo, kwa kutambua Kiingereza ndo lugha au ndo Kiswahili kikubwa cha dunia, tumebadili mtaala. Shule yetu ile imeenda kuwa English media. Ile changamoto ya watoto wetu waliokuwa wakitoka hapa wakienda pale Gongo la Mboto, wakitoka hapa wakienda Olympio, ile changamoto tumeenda kuimaliza. Watoto wetu watapata elimu bora kwa bei rahisi kutokana na changamoto za kipato, na huo ni mpango kazi. Tutaendelea kuzibadilisha shule zetu ili watoto wetu waweze kupata elimu bora. Kwa katika mazingira ya elimu msingi na elimu sekondari, binafsi nimshukuru sana afisa elimu hapa halmashauri yetu ya jiji kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge tumefanya na tumefanya tena. Tunatambua ongezeko kubwa la idadi ya wakazi wa Zingiziwa, japo kata ya Zingiziwa ndiyo kata ambayo ina shule nyingi, lakini bado tunatambua kuna changamoto. Tutaendelea kushirikiana na mheshimiwa mbunge, lakini tutaendelea kushirikiana na kuu wa idara kuhakikisha tunaendelea kukarabati majengo na kuendelea kujenga shule mpya ndani ya kata yetu. Na kwa sababu sisi tuna maeneo, tuna mpango mkakati wa kuhakikisha tunapata I-level katika kata yetu ya Zingiziwa.
kwa maana kidato cha 5 na cha 6. Lakini tuseme ukweli, binafsi nikisimama namshukuru sana Mwenyezi Mungu na namwombea heri mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya jimbo letu la Ukonga na kata ya Zingiziwa. Mwaka 2020 tulipokuja kuomba kura hapa, tulikuwa tuna zahanati na hatukuwa tuna kituo cha afya. Lakini leo mwenge umefika, tumeweza kupata takriban milioni 570 na kujenga kituo cha afya. Zile changamoto ambazo wananchi walikuwa wakitoka hapa wakienda pale nguvu kazi, mama na mtoto, leo wanapata huduma zile hapa. Lakini haitoshi, tumeenda kuboresha pale Zogowali zaidi ya milioni 200, tumefungua na odi pale ya kina mama. Lakini haitoshi, tumeenda kujenga zahanati nyingine mtaa wa Nzasa ambapo tulipokea milioni 150 za ujenzi na milioni 100 za vifaa tiba. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, haya ni mahafali, lakini tunapokutana elimu manake maendeleo. Lazima tunapokuja tuseme kwenu nyinyi ndugu zetu nini tuliahidi na nini tumekifanya, ili na nyinyi muweze kukienda kukisema na watu kutambua, kwa maana ile changamoto ya afya Zingiziwa inaenda kuisha. Pale juu sasa tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mradi unaendelea na kuna mradi mkubwa unatoka Pugu na kuja Chanika. Swala la maji katika kata ya Zingiziwa linaenda kuwa historia. Vivyo hivyo tumefanya operation kubwa. Nilifanikiwa kuja hapa na aliyokuwa rais, kwa kushirikiana na Kirungi tumeweza kufanya operation kubwa sana ya kusambaza umeme wa REA, japo bado kuna changamoto, lakini niwahakikishieni tunaenda kuzishughulikia. Hivyo katika upande wa miundombinu tunatambua changamoto ya barabara yetu, lakini nimshukuru sana mkurugenzi, amekuwa ikiangalia mara nyingi, na niwahakikishieni katika huu mradi wa DMDP Phase 2 barabara yetu itaenda kupata rami na kuondoa changamoto za wakazi wa Zingiziwa na mtaa wa Ngobedi kwa ujumla. Zingiziwa oye! Zingiziwa oye! Ndugu zangu wananchi na wahitimu wa kidato cha 4, binafsi mimi ni mshukuru sana mwalimu wetu mkuu. Shule yetu hatukuwa sehemu ya kujisifu. Zingiziwa yetu tulikuwa tunakuwa wa mwisho, lakini toka mwalimu huyu amefika, maadili yamebadilika, matokeo yamebadilika. Mwalimu kwa kushirikiana na walimu wenzake wanafanya kazi kweli kweli. Matokeo mmeyasikia na ukiingia katika mtandao unayaona. Hivyo niwaombe walimu wangu muendelee kuchapa kazi na muendelee kuhakikisha watoto wetu wanapata ufaulu, na hiyo kwetu inatupa heshima, kwa maana elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa mimi mwalimu nikushukuru sana. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maadili, lakini leo naona alhamdulillah. Na wanangu niwaambie mnaohitimu, nyinyi hamwendi kumaliza kidato cha 4, nyinyi mtaendelea na masomo. Asije akatokea mtu yoyote akaragai, kwa maana wewe sasa sio mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi na utaendelea kuwa mwanafunzi. Ukitoka hapo utaenda kuanza Pre-form 5, kwa maana utasoma 5 na 6 na kuendelea na masomo mengine ya chuo. Kwa hiyo niwaombeni sana wanangu, niwaombeni sana mzingatie dini. Kwa upande wa ndugu zangu wa Kiislamu mfanye sana ibada, kwa upande wa ndugu zangu wa Kristo muende katika mafundisho, mjichunge, mlinde afya zenu. Afya ndio mtaji wa mwanadamu. Mtaji wa mwanadamu mkubwa sana ni afya. Ukishapata maradhi we kushne. Lakini mtaji mkubwa sana wa mwanadamu ni elimu. Nyie mko kwenye ramani, hamna haraka ya kuwawahi maisha, hakuna wazazi wanaowategemea, ila sisi ndio mnatutegemea. Kwa hiyo niwaombeni, mtakapofanya mtihani, sisi tunawaombea heri mfaulu. Nendeni mkakae nyumbani kwa utiifu na adabu, mwasaidie wazazi shughuli, wazazi waone furaha yenu. Hayo ndugu wazazi, inabidi tuyaseme. Zingiziwa tumepata changamoto kubwa sana ya panyarodi, lakini hawa panyarodi hawatoki Kenya wala hawatoki Kongo. Ni namna ya malezi yetu yanavyokuwa sio bora, na watoto wetu Kuja kufanya vitendo vya kinyama. Kwa hiyo niombeni sana hawa watoto wanapomaliza, wanapohitimu hapa walipata malezi bora, hakikisheni hawakai maskani. Hakikisheni muda wote mko nao, mnawalinda kwa sababu hawa ni hazina ya kesho. Lakini nimesikiliza hotuba, hotuba ni nzuri sana na niwapongezeni. Nimesikia kuna changamoto ya fotokopi. Ili mimi kwa kushirikiana na kamati ya maendeleo ya kata kupitia wadau, ambapo nimepiga mahesabu ni kama 2,500,000 ndio iliyobaki. Tutaenda kuhakikisha tunalimaliza. Nikuombe kakaangu Kirungi libebe, tukikaa katika kamati yetu ya maendeleo ya kata ili tuchukue. Lakini nikuombe vile vile Kirungi, tuitishe mkutano juu ya swala zima la ukuta ili kuleta nidhamu lakini na maadili. Tuitishe kikao kwa kushirikiana na wazazi. Sisi tuanze tupate baraka za wazazi, tusije tukapata changamoto za kuchangisha watu ukuta pasipokuwa na muhtasari, tukapata kesi na TAKUKURU wakatufuata. Tunawajua wananchi wetu, tuwape elimu ya kutosha, tushirikiane nao. Lakini na mimi nitalibeba kulipeleka kwa mkurugenzi. Kuna haja kubwa sana ya kuweka uzio hapa ili kuweka mazingira salama zaidi. Lakini mimi ni mdau mkubwa wa michezo, mimi napenda sana basketball. Nikuhakikishie mwalimu mkuu wa shule, kwa kushirikiana mimi na mheshimiwa mbunge tutakuja kujenga hapa koti ya basketball, watoto wetu waweze kucheza basketball. Lakini vile vile tutasupport michezo yote, ikiwepo mchezo wa rede, ikiwepo ule mchezo mwingine wa nini ule netball, lakini football, badminton, table tennis, volleyball. Tutahakikisha hii michezo inakuwepo, kwa maana michezo ni sehemu ya afya. Kwa hiyo niwahakikishieni, mimi binafsi niligombea udiwani katika kata ya Zingiziwa, ni mkereketo wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mkereketo wa maendeleo endelevu. Taendelea kuhakikisha naipigania kata yangu ili iweze kupata maendeleo, na wananchi wanahitaji maendeleo. Lakini nikukumbushe mwenyekiti, mheshimiwa mbunge wetu tunamshukuru sana, lakini kipekee tunamshukuru na naendelea kukupa sapoti. Kuna changamoto zingine ndogo ndogo tutaendelea kushirikiana. Nimeielekeza ofisi ya mtendaji kata ya Zingiziwa, na hili ni agizo toka kwa mkuu wa wilaya. Ni marufuku kumweka ndani mwananchi kisa tozo ya taka, lakini ni marufuku kumweka ndani mwananchi kisa kibali cha ujenzi. Nyinyi ndio mabosi wetu, nyinyi ndio mmeichagua serikali, na tuko hapa kwa ajili kuhakikisha tunamwakilisha vyema Mheshimiwa Rais. Na kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kutokana na kutokutatuliwa tatizo lenu, baadhi ya wananchi wamekuwa wakienda moja kwa moja kwa mkurugenzi. Niwaombeni pale kwenye changamoto kubwa, kuna mwakilishi wa mkurugenzi ambaye ni mtendaji wa mtaa. Kukiwa kuna changamoto ya mwenyekiti wa mtaa, fika kwa mtendaji wa mtaa. Hatupendi kesi. Kesi zinarudisha nyuma maendeleo, ni jambo baya sana. Kwa hiyo tutahakikisha tunakuwa na nyinyi pamoja kuhakikisha tunatatua matatizo yenu kwa wakati, lakini kuhakikisha tunaleta maendeleo. Uzuri kuna mwenyekiti wangu wa chama yuko hapa. Haya yote nayosema ni katika yale ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha sisi viongozi mliotuchagua tunashuka chini, tunakuja kuwatumikia, kwa sababu ndio kazi tuliyoiomba. Lakini mwenyekiti wangu na mwenyekiti wa wenyeviti yuko hapa. Nikuombe sana kakaangu Kirungi, 2024 tunahitaji kura za hao wananchi, wasibuguziwe na baadhi sio wazuri. Kwa maana hayo nayasema yapo na yanajitokeza, lakini sisi ni binadamu, tukae tuongee, lakini tukae katika Zingiziwa oye! Chawi hapa sasa. Zingiziwa oye! Ndugu zangu, nimesema niyaseme hayo kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa maendeleo ya kata, mmenichagua. Pale ambapo kunakuwa kuna changamoto kubwa sana katika kata ya Zingiziwa, mimi direct nakuwa naguswa na nimekutana na hizo changamoto. Mtu kapata zake kaela kake kadogo, kiwanja chake miguu 4 kwa 13, ana mfuko wake wa simenti, anajenga anaombwa 200,000. Kwa kweli hili sio sahihi. Mimi niwaombeni na niwahakikishie, tutaendelea kuwatumikia na tutaendelea kuwapambania kuhakikisha mnapata huduma bora.
Ndugu zangu mnaohitimu, mimi nawapendeni sana. Nilipenda tukate keki na tuendelee kusherekea, lakini Mwenyezi Mungu akitupendeza, mkifaulu vizuri zaidi, tutakuja kukata keki ya kuonyesha historia ya mabadiliko ya elimu katika kata ya Zingiziwa. Ili leo ni trailer, picha linakuja. Kwa hiyo niwahakikishieni walimu, leo nimeshindwa kutoa hata zawadi kwa mwanafunzi aliyofanya vizuri, kwa walimu walio masomo yao wamefaulisha vizuri. Mimi nitakuja, tutachoma mbuzi, tutaweka historia ya mageuzi ya elimu na maendeleo ndani ya kata ya Zingiziwa. Mwanadamu mwenye akili timamu siku zote anawaza mabadiliko ya maendeleo. Kila siku anatamani kesho yake iendelee bora kuliko jana yake. Kwa hiyo tuendelee kuonyesha initiative. Tuendelee kuonyesha initiative, tuhakikishe tunafanya mabadiliko ya kielimu, lakini mabadiliko ya kimahusiano baina ya walimu na wazazi, tuwe washikaji. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nawapendeni sana, naendelea kushirikiana. Na kama kunakuwa kuna changamoto, uwezo wa Mungu na ka connection kazuri sana. Mheshimiwa mbunge wangu ni waziri, lakini na waziri ana marafiki. Marafiki wa mawaziri ni marafiki wa diwani. Kwa hata pale kwenye changamoto nyie nileteeni. Bahati nzuri wanatusikiliza. Maana kuna upande mwingine wanasema si wanasiasa, tukiamua kung'oka na mtu tunang'oka na mtu. Kwa hiyo muhakikishe Zingiziwa mko salama, muendelee kutoa elimu vizuri na mambo mengine yaendelee. Mimi nafikiri kila kitu kimeenda sawa, lakini binafsi mwalimu umevunja rekodi, wazazi ni wengi, msikatishe program kwa sababu diwani anaondoka. Diwani ni mmoja na wananchi ni wengi, na mimi nitafurahia wazazi wakiendelea kuserebuka, hata dakika za mwisho lipigwe sebene, wazazi wacheze na watoto wao, kwa sababu ni sehemu ya mafanikio. Asikwambie mtu kuzaa jambo jingine, kulea jambo jingine, kusomesha jambo jingine. Kwa mantiki hiyo mimi nasema alhamdulillah, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kikubwa alichotupa leo, na mimi nawashukuruni sana na wapendeni sana. Zingiziwa oye! Zingiziwa oye! Ndugu zangu, la mwisho sio kwa ubaya, tupunge mkono kuonyesha mapenzi kwa mama yetu, rais wetu Daktari Samia. Kafanya mengi sana katika kata ya Zingiziwa. Kwenye elimu tumeenda bilioni 1, kwenye zahanati tumeenda bilioni 1, kwenye maji tumeenda bilioni 1, miundombinu barabara kutoka Chanika mwisho kwenda kwa makamu wa rais zaidi ya bilioni 4. Nani kama mama Samia? Tupunge mikono jamani, tupunge mikono, tupunge mikono. Zingiziwa oye! Zingiziwa oye! Jerry Silaa oye! Jerry Silaa oye! Mmesikia salamu za mheshimiwa mbunge? Mmesikia salamu za urasimishaji makazi? Migogoro inaenda kuisha. Tuna mbunge jembe jembe alijawahi kutokea, lakini tuna mwalimu jembe jembe alijawahi kutokea, lakini tuna mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, kakaangu Mpate. Nikuombe kakaangu Mpate, kipekee muendelee kutusimamia pale tunapokosea. Nyie ndio mlituombea kula. Kuna muda kuna makosa tunafanya, tukifanya makosa kuweni wakali kweli kweli, kuhakikisha hawa wananchi tunawatendea haki. Ndugu zangu, mimi nawashukuruni sana. Kidogo changu na mimi nampa mwalimu atakata keki na walimu wenzake, kwa sababu pale nilikula keki kwa 50,000 na hapa nazingatia maokoto, nampa mwalimu wangu 50,000 kama motisha ya kufanya vizuri ndani ya kata yetu ya Zingiziwa na shule yetu ya sekondari ya Zingiziwa. Nawashukuruni sana ndugu zangu.
Yes! Maokoto yanazingatiwa namna hii kutoka kwa diwani.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Bahari Shamu Israeli, uliwavusha. Kawatoa utumwani. Dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona, tumeuona.
Machine pamoja na printer.
Kikiri tena kikiri, kikiri tena kikiri, milango ya masomo bado ipo wazi. Twende na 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 na. Hey. Na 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 na. Ah. Na walimu wote pongezi kwenu nyinyi, mliwachapa viboko lakini walielewa. Pongezi kwa wazazi kwa kujitolea, mlijinyima mavazi watoto wapate ada. Nyosha mikono juu kama umefurahi kwa ushindi mkuu, hawanafika mbali.
Huyo nabu huyo. Haya, usikike MC.
Kila mtoto buku. Nataka watu watano, moja moja, watu watano.
Kama kaenda kupeleka chaja. Umeenda eh? Umeweka eh? Ile kichaji kidogo ile. Ita nani? Ah.
Ile yenyewe naiona zito.
Mara moja tu unaondoka, hilo mpaka utoe. Vaa kwanza ile nguo.
Bibi mtu umemwona? Yule kule amekaa kule. Ah, umeonyesha.
Hapo hapo kwa umenishusha.
Nini? Pole. Pole. Haya.
Walimu tafadhali nisaidieni kwa ajili ya zoezi hili ili waweze kupanga vitu vizuri madarasani.
Ah, tayari.
Nataka kukiungurumisha. Twende. Chukua viti, bado kidogo tu, kuna viti 20 tu zinakuja. Na upande wa wazazi, wewe kama ni mwanafunzi wa shule za sekondari, chukua kiti darasani. Angalau kuklasi hapo muda huo. Nisaidie zoezi hili. Twende, vijana, twende vijana, tukiungurumishe. Vijana. Kwenda. Toa viti.
Na program basi na ile. Eh?
Kwa mbele.
Aishapiga. Tumeshapiga hapo karibu.
Basi kama kashapiga.
Mimi napiga hapa. Kabla hajakata piga.
Haya.
Nataka majina ya
Haya kata.
kata kwenye jina katia huku pembeni.
Nikatie huku. Au nisimame kwa huku nikatie.
Ah, huku picha.
Picha mje
Picha hapo hapo.
Ah, hapo ndo unakata.
Igeuze. Anza nataka kate sehemu nzuri. Zile njiti ziko wapi kwani? Jamani, shangwe na vigelegele. Stiki zile ziko wapi stiki? Sani hapa. Unaona kwamba fungue.
Ama kuna mkanda.
Jamani, yangu kanibia nani hapa juisi yangu?
Ah.
Juisi gani hapo hapo amechukua? Nasi hapa kwa. Angalia viatu visiroi. Zile njiti ziko wapi? Naomba nianza maana nataka zile njiti. Njiti zile za nani yangu? Afuya ndio naiomba
Hivyo vitu hivyo visogeze, Rama, hivyo vitu visogeze kwa huku basi. Maana hapo watu watapita ukalishwa keki. Haya, mweke utaratibu watu wanaolishwa keki.
Anakata.
Wewe ndio mlengwa jamani. Mbona unaushangaa mlengwa? Shangaa wenzie.
Ah, ni sawa, akishakata wengine wanaendelea kucharanga. Haya.
Nendeni kule watu wanataka kuona.
Twende wapi sasa? Haya. Haya, mama Aziza wewe kakae kule, kakae kwa kule. Sasa mbona kuzunguka tena? Mbona amezunguka? Sasa mbona wamepotea tena? Geuka. Ah, sasa mama, sikiliza. Wakae hivi kwa hivi. Ameonekani kwenye picha, mnatakiwa muangalie huku. Haya, fanyeni basi mwalishe walimu waondoke, wanaenda sehemu zingine. Walisheni kwanza walimu. Ngoja tangaze basi. Haya, tangaze, anamlisha mwalimu wake. Haya, na mwalimu mwingine MC, amlishe na mwalimu mwingine naye aondoke. Mlishe mwalimu basi jamani. Haya. Yule mwalimu yule mumlishe. Sio mwalimu. Huyu hapo sio mwalimu. Nikafikiri mwalimu. Haya, endelea. Eh?
Chakula mama mzazi yale bibi. Chakula mama mzazi yale bibi, mimi nitakula baadaye. Jamani, lishaneni kwanza keki. Haya. Haya. Anapata nani keki? Bibi. Haya. Bibi anapeleka pale pale. Eh? Anapeleka pale pale. Apelekewe au eh? Ngoja alishwe kwanza bibi maana anafungua maokoto kwanza. Haya, anamlisha bibi yake. Hapo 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 hapo. Haya basi. Wewe tuende kwa walimu tumalize. Maana sisi tutaondoka sasa hivi hapa. Haya. Mzee. Haya. Keki nyingi. Haya ta. Mwalimu usikimbie keki mwalimu. Leo walimu atakula keki leo.
Tarehe 11. Karibuni sana wanangu.
Basi tunawashukuria mwisho. Kwa hivyo ninawaomba kwa taratibu na kwa utulivu, kila mmoja akamate kilicho chake.
Haya.
Uwe umevaa uniform ama hujavaa, uwe umevaa nguo za shule ama hujavaa, basi ninakuomba usogee hapa mwanafunzi.
Haya. Oda piga picha.
Kwa